Makyungu katika wilaya ya Ikungi. Naomba niseme tu kwamba wananchi wote walioko hapa wamekuwa na shauku sana kukukaribisha Makyungu. Sasa basi, ili tuokoe muda, naomba nivunje itifaki kwa kusema tu kwamba mkutano huu umefunguliwa rasmi. Naomba makofi kule.
Sasa kumekucha jioni, wanakuimbia saa 11 kama saa hizi eti kumekucha, na wewe unapiga makofi. Watu ambao wanaua ajira ya nchi hii, tunaagiza vitu ambavyo tungeweza kutengeneza ndani ya nchi. Maana yake kila uchumi tunaotengeneza hapa tunautoa nje, unaenda kutengeneza ajira kwingine. Kama tuna nchi ambayo hatuwezi kutengeneza kiberiti cha kuwashia moto. Mwalimu Nyerere aliacha Kibo Matches, kiwanda cha kiberiti. Acha kiberiti walau hata ni complicated. Njiti za kutolea nyama kwenye meno. Muulize yule jamaa anayechoma chips achukue kale kakopo ageuze hivi, kameandikwa made in China. Misitu iko Tanzania, tunaagiza toothpick kutoka China. Wewe utapataje ajira kijana Makyungu? Hivi mnanielewa vizuri? Matokeo yake serikali haina ubunifu wa namna ya kutengeneza generation ya inaweka mageti. Wewe ukilima sunflower yako ukiweka tu kwenye gunia tayari wamesimama pale wanataka tozo. Zile beri alizoziondoa Lissu alipotoka zote. Uongo kweli? Ukilima tu ukienda.